Vizuri Aaliyah.
Amen.
Dili kubwa nini na mipango imekuwa mizuri sana. Unajisikiaje kufungua mwaka yani kwa mwanzoni mwanzoni tu tumepata mchongo wa ubalozi wa page kama hizi hapa?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri kiubinadamu. Yeah, I feel so good. I feel blessed. Na ninajisikia kukua. Unapoona vitu kama hivi vinatokea, inaashiria ukuaji. Unakuwa kwa wema. Sijui umenielewa, na ni baraka. Namshukuru Mungu.
Watu wanaweza wakajiuliza kitu gani ambacho kilifanya hao kuamini kukupa mchongo kama huu hapa. Cha kuwajibu.
As I said before, kilichowaaminisha, unajua nikwambie kitu kimoja. Tupo wengi humu ndani, lakini utajiuliza kwa nini labda hakuchaguliwa mtu mwingine au kuchaguliwa nani, kwa nini mimi? And it's the same way na wewe. Kuna vitu ambavyo wewe unavyo, mimi sina. Sijui umenielewa. Haimaanishi kwamba wewe ni bora sana, hapana, lakini ndo riziki yako. Sijui unanielewa. Wapo watangazaji wengi wa kike ambao wanafanya, they're doing so good in the industry. Cha muhimu mimi ni kushukuru tu Mungu kwa wao kuniona mimi na kuona kwamba ndiye brand ambassador ambaye nitawafaa au nitafaa katika kuinfluence watu kupitia bidhaa yao ya Supermate. So I just thank God kiukweli. Yeah.
Pengine inakupa funzo gani katika hustling zako za kimaisha? Labda mtu mwingine inabidi ajifunze.
Yeah. Well, katika maisha siku zote, my dear, usije ukategemea kwamba it's siku zote itakuwa too smooth. Of course tunapitia changamoto nyingi sana, ups and downs, lakini isikufanye mtu ukakata tamaa au isikufanye mtu ukataka ku stop. No. Just keep pushing. Umenielewa? Kwa sababu mimi hakuna kitu huwaga naamini kama nikisema kila kitu huwaga kina muda wake sahihi. Usitaki kurush na usitaki labda ku lay back, kwa sababu just go with the flow. You never know what you're missing. Kwa hiyo go with the flow. Hizo changamoto unazo experience ndio, yani ndo ukuaji wenyewe. Huwezi ukazaliwa tu leo ni billionaire. No. Bill Gates hakuwa Bill Gates, we believe. Kuna vitu ambavyo mtu unakuwa unapitia ups and downs. Yeah.
Back to your career. Aaliyah, tunakuona saizi uko kwenye refresh. Tukitaja refresh tunamzungumzia Aaliyah, yeah. Lakini ulikuwa unafanya vipindi vingine before kile kipindi chenu ambacho kwa mnafanya na watangazaji wengine ambao hatuwaoni kwa sasa.
Pia wageni jamani, baada ya interview za waandishi wa habari, brand ambassador wa Supermate ataweza kuwagawia pads hivi kila mtu anapata moja moja.
Ya mipango imekaaje Aaliyah kurudi kwenye upande wa radio? Yeah, tutegemee nini?
Well, yeah, mipango ni mizuri sana.
Nadhani utaratibu wa chakula uko tayari, si ndio?
Mipango ni mizuri sana, but as I said, kila kitu kinakuwa kina muda wake. So for now, mipango ya radio ipo, lakini for now nimeamua kidogo kustick kwenye TV. Of course I've always been there and radio tutakuja huko, but kama ulikuwepo kwenye press ambao tulifanya pale HQ Wasafi, then I think utakuwa unaelewa. I also have kipindi kipi ambacho kinakuja ambacho inshallah tunatarajia kianze soon as soon as TV itakapowashwa na tukarudi hewani. So kipindi cha Queens kitakuja special kabisa kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hivyo we're still growing. Kwenye upande wa radio tupo, and we're gonna come very soon. Yeah.
Anyways, kuna watu wengi wanakuja pale Wasafi. As wewe upo pale kitambo, kuna watangazaji wakubwa wanachukuliwa kwa vitu vikubwa, labda tuseme kwa dau kubwa sometimes. Hii inakupa funzo gani as Aaliyah? Unajiongeza nini ili ubaki pale pale?
Inanipa funzo ya kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hao wanaochukuliwa kwa dau hizo kubwa unazozitaja sio tu watu, ni watu ambao they built themselves, wameshafanya vitu that I cannot compare myself with them. Kwa hivyo wako pale kuinspire watu kama sisi ambao ndo kwanza tunaanza career yetu, and the main thing ya kufanya ni kuzidi kufanya kazi kwa bidii, zidi kuonyesha juhudi zako, and eventually tutafika walipo au hata zaidi ya pale.
Liza kuhusu mwaka jana tulionekana ni moja kati ya wafanyakazi ambao tulifanya kazi zetu bora sana na tuko pale kwa muda mrefu mpaka tukapata nafasi ya kuzawadiwa gari kutoka kwenye uongozi wa na nini. Nini ambacho Aaliyah anacho cha tofauti na watu wengine ambao pia wapo pale?
Hakuna cha tofauti. Mi huwaga sipendagi kujiona special sana kuliko wengine, Kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana kitu chake. Naweza nikawa niko vizuri kwenye utangazaji, lakini wewe ukawa labda ni DJ bora, you know? Wewe ni mzuri kwenye utangazaji, huyu ni mzuri as a cameraman, you know? Kwa hivyo kila mtu ni bora kwa nafasi yake, you know? And mimi kuweza kupata nafasi ya kuzawadiwa gari, to me it was a great thing, it was a big thing. Zaidi zaidi ilizidi kunimotivate na kunifanya nione kwamba I could do more than this and get more than what I got, you know? So, yeah.
Rais, tumalize na hii. Nishaisikia ulijibu ukasema huipendi kuiongelea, lakini inabidi tuiongelee kidogo. Kuna kipindi zilizuka tetesi sana kwamba you are dating with Diamond. Ilikuwa inakukata kwa wakati mwingine, na je, kuna ukweli gani kuhusiana na hicho kitu?
Katika kukata kwenye as a human, kwanza hakuna ukweli wote, lakini ukizungumzia kwenye kukata as a human being lazima ikukate. Kwa sababu you're trying so hard to build your brand, you're trying so hard kufanya kazi kwa bidii ili iweze kuonekana na uzidi kuwa bora kila siku. But then yet kuna vitu kama hivyo ambavyo vinaonekana, you know? Kama wewe unanifuatilia mimi, mimi sio mtu wa kutaka stands au wa kutaka kufanya kiki au kutaka nini. That is not me, you know? So I try so hard to just keep my business, kufanya kazi zangu, just be hardworking and all that. Lakini yet kuna maneno kama wanazungumza kibinadamu huwezi kujisikia vizuri, but what can I do? Ni wanadamu. Huwezi ku control midomo, huwezi kuwafunga midomo. So all you do is just keep on working hard, keep on minding your business.
Okay. Kuna effect zilikuja baada ya kuwa hivyo maneno yanatembea labda kwenye family au mahusiano na watu wako wa karibu, ilikuwa inakuletea labda tatizo kwa upande mwingine?
Hapana. Hapana. Haikuwa big deal. Kikawaida kwa watu wa karibu, hoya, kuna hiki, is it true? No, it's not. Okay, fine.
Kwa nini watu walikuwa wana connect? Yaani ulihisi nini? Kwa nini watu wanaunganisha matukio?
Kiukweli ukiniuliza hilo swali sijui. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nikirudi kwenye file zangu, I have never done anything ikaonekana labda fishy in public. Unajua, labda mimi na wewe tukitembea hivi wiki nzima, mwezi mzima tunapiga picha, watu labda wanaweza kahisi kuna jambo linaendelea. Lakini for me, I don't know, sijui kwa nini.
Okay. Refresh. Tukifungua TV tumepunguziwa adhabu, hatujajua ni lini ambayo itakuwa inaanza kuwa tena. Tutegemee mabadiliko makubwa.
Yes, definitely. The comeback is hard. Mkae tayari.
You are a good friend of Zuchu, tunajua wewe rafiki yake mkubwa sana. Kitu gani ambacho watu wakifahamu kuhusu Zuchu ungependa watu wafahamu?
Kuhusu Zuchu?
Ambacho hawakijui?
She's so charming. She's loving. Ukiwa msanii, watu huwa wanakujua mitandaoni labda na kwenye kazi zako. Kuna zile personal tabia zako wanakuwa hawakujui. Lakini kwa Zuchu ni msichana ambaye ni hardworking sana. Mno. Mno. To me, she's an inspiration. Kabisa. Na ni mtu ambaye ana malengo. Ni mtu ambaye akitaka jambo, she don't stop mpaka apate. And to me, hiyo pekee, it inspires me.
Let's tumalize na hii cha kusema kuhusiana na your product as a brand ambassador.
Well, Supermate ndo habari ya mjini. Cha kufanya tu sasa hivi, wadada, warembo, wakaka, mwingie dukani, bebi wako, mke wako, dada yako, mdogo wako, umchukulie Supermate and none other than Supermate, kwa sababu ni pedi ambayo inakufanya ujihisi wa utofauti, making you comfortable and all that. Tumeelezea mengi sana, so cha muhimu tu ni kununua bidhaa. Yes.
Thank you for your time.
Thank you very much.
Asante sana.
Okay.